Nimekuonyesha ya kwamba kwenye msimu wa kuthaminiwa na Bwana na kuheshimishwa na Mungu, nimekuambia vita na vurugu huwa ni kubwa, na nimekuonyesha watu. Tumemwona Mtume Paulo na tumemwona Mtume Paulo ambaye ni Sauli. Tumemwona jinsi ambavyo alikuwa anapambana, lakini pia tumemwona Daudi jinsi ambavyo walivyosikia ametiwa mafuta katika Samueli wa kwanza, katika Samueli wa pili sura ya 5, waliposikia tu Daudi ameshatiwa mafuta, Wafilisti wote wakaja kupigana naye na Daudi.
Kijana Daudi
Waliposikia amefanya,
amepakwa mafuta.
wakaja kupigana naye. Vita huendea watu wakuu, vita huendea watu,
Wakuu.
hayo waendee watu wa kawaida. Watu wakuu ndio vita huendea. Na hao watu wakuu ili waweze kushinda vita, lazima kila wakati waongeze neema ya kutaka, neema ya kumjua Mungu.
Amen.
Kwa kadri wanavyoongezeka viwango vya kumjua Mungu, ndani ya mioyo yao kunakuwa na utulivu,
Amina.
hawahamachi. Wakati wa kelele wanatulia,
Amen.
lakini kitakachowasaidia wanapoongezeka neema ya kumjua Mungu, Bwana atawafundisha namna ya kupigana vita.
Amen.
Vita ya Danieli tunaiona baada ya kuwekwa yeye awe mkuu katikati ya wale wakuu kwenye ufalme wa Dario, ndipo rafiki zake pale kazini wakatafuta njama namna ya kumuondoa Danieli. Wakasema hatutapata namna nyingine isipokuwa katika mambo ya Mungu wake.
Wake.
Wakatengeneza sheria. Lakini Daudi na Danieli alikuwa na uwezo na neema katika kumjua Bwana.
Amina.
Akaongeza nguvu ya maombi. Walipomchukua akampeleka katika tundu la simba ili aweze kuangamia. Biblia inasema wanamtupa simba, wanamwangalia tu. Utetezi wa Bwana ukawa juu ya Danieli.
Amina.
Na Bwana akasema, kwa kuwa mumetengeneza hila, mmeona hawa simba wameshindwa kumwangamiza, nimeshajua nyinyi mna hila. Akasema wote waliotengeneza ile vita waletwe hapo na watoto wao. Bible inasema ya kwamba kabla hawajafika kwenye kinywa cha simba, simba wakawarukia, wakawatafuna, mifupa ikasagika na nyama akawameza. Lakini mtu wa Mungu Daudi, aliyekuwa na hekima na utulivu, aliyekuwa ana neema ya kumjua Bwana, wakati wa vita akupiga kelele, aliendelea mbele za Bwana na Bwana akamwokoa.
Amen. Amina.
Unapotaka unasema, mtaji wangu nataka kufika mwezi wa 10 mwaka huu niwe na mtaji mkubwa. Usitamani kuongezeka, kunyanyuka, kuwa juu kwenye kila eneo la maisha yako, wakati neema ya kumjua Mungu ni ndogo kwako. Uwe na uhakika kama neema ya kumjua Mungu ni ndogo kwako, watakushambulia na watakushinda, maana hautakuwa na ufahamu na maarifa ya kuwashinda adui zako. Maana kwa kadri unavyotaka kuongezeka neema katika kumjua Mungu, ndivyo uimara wako wa imani unazidi kuwa imara, na ndivyo nguvu ya Mungu inavyozidi kuongezeka ndani yako, na ndivyo unavyobaki katika utulivu au hamaki.
Amina. Amen.
Wakati unashambuliwa unatulia, hapo Bwana anakuambia hapa pigana hivi, kama ambavyo tumeona katika Samueli wa pili sura ya 5.
Amen.
Daudi anauliza kwa Bwana. Angekuwa Daudi ajawa na neema ya kumjua Mungu angekurupuka, lakini vita inakuja, yeye anaenda kwanza kwa Bwana, anasema Bwana, nipiganeje nao watu? Bwana anamwambia pigana hivi.
Amen.
Na kila Bwana alivyokuwa anamwambia apigane, alikuwa anashinda.
Amina.
Hauwezi ukasema kwamba huu ni mwaka wangu wa kuheshimishwa na kuthaminiwa na Bwana, nataka kuwa heshima ya hali ya juu, wakati haujajua kutulia mbele za Mungu, haujataka kuongezeka neema ya kumjua Mungu. Biblia inasema kwamba Bwana ndiye aifundishaye mikono yangu kupigana nini? Vita.
Hawezi kukufundisha Bwana kupigana vita kama hujajitia chini ya miguu yake kuomba neema ya kuongezeka kumjua. Kwa hiyo unachohitaji uongezeke kufanya nini? Kumjua. Nataka tusome maandiko matatu, tuishie hapa kwa leo. Tuangalie kitabu cha Waefeso sura ya 3. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 17. Efeso sura ya 3 ule mstari wa 17. Efeso sura ya 3 mstari wa 17. Tuangalie Bwana anatuambia nini. Efeso sura ya 3 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema hivi: Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Sema, Kristo akae moyoni mwangu kwa imani,
Kristo akae moyoni mwangu kwa imani,
nikiwa na shina na msingi katika upendo,
nikiwa na shina na msingi katika upendo,
ili nipate kufahamu
ili nipate kufahamu
pamoja na watakatifu wote
pamoja na watakatifu
jinsi ulivyo upana
jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina,
na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo
na kujua upendo wake
upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, nipate kutimilika katika utimilifu wote
upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo nipate kutimilika kwa utimilifu wote
wa Mungu.
wa Mungu.
Unaanza kuona hiki ndicho kitu ambacho tukitamani kuwa nacho, ili tuzidi kuongezeka, ili tuzidi kuheshimishwa na Mungu, ili tuzidi kuendelea mbele, ili tuzidi kumshinda adui. Tutamani kuongezeka neema katika kumjua Bwana, katika marefu, katika upana, urefu, kimo na kina. Usimjue tu Mungu katika upana, tamani uongezeke katika marefu, uongezeke katika kina, uongezeke katika kimo. Tamani kumjua Mungu. Unapotamani kuwa mtu mkuu sana, ili ubaki kileleni usishuke, ili uweze kushinda mikiki mikiki ya adui na kushauri, omba neema ya kuongezeka kumjua Mungu. Neema ya kuongezeka kumjua Mungu iwe ni ombi lako kila wakati, kwamba nataka niongezeke neema ya kukujua wewe. Chukua muda, kaa mbele za Mungu, kaa barazani pa Bwana. Chukua muda, usizulule tu ukawa bize na biashara, haujatenga muda wa kukaa mbele za Bwana. Wanaofanya biashara na wewe wanakuzungukia kwa wakuu wa giza, wanaofanya kazi na wewe wanakuzungukia kwa wakuu wa giza. Na wewe pata muda wa kukaa mbele za Mungu, kumwambia Mungu, naomba uniongeze neema ya kukujua wewe kwa marefu, kwa upana, kwa kimo, kwa kina, kwa sababu unataka uende juu. Usirizike na hali ambayo umekuwa nayo jana. Usirizike na matokeo ya uchumi wako kwenda vizuri kwa mwezi uliopita. Kwa kadri unavyotaka kwenda juu, ongeza kiwango chako cha kumjua Bwana.
Amina.
Ongeza kiwango chako cha kumjua Bwana. Tafute Bwana katika mapana, tafuta kumjua katika kimo, tafuta kumjua katika kina. Taka kumjua Mungu, mtake Bwana na nguvu zake siku zote za maisha.
Amina.
Utakuwa na stamina ya kiroho, utashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu umemjua Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa sababu umemjua nani? Umemjua Bwana. Umemjua Bwana. Fungua waraka wa Petro sura ya 2. Fungua.